Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa akizungumza pale Wasafi. Kubwa ni kuhusiana na mchezo wao kuelekea mechi dhidi ya Raja Casablanca ambao utakuwa ni mchezo wa pili hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na jezi mpya ambazo klabu ya Simba iliweza kuzindua kuelekea mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika haswa hatua ya makundi. Ahmed Ally baada ya kuulizwa swali hilo aliweza kulijibu, ambapo ni nukuu kile ambacho alikisema. Anasema kuhusiana na jezi, jezi zimekwama Ethiopia, zinatakiwa zitoke Ethiopia kuja Tanzania. Zile jezi zimesafirishwa kwa kago kwenye ndege za mizigo, sio ndege ya abiria kwa sababu mzigo ni mkubwa. Kwa sasa Fred Vunjabei yupo Ethiopia ana push ili mzigo huo umefika Tanzania kabla ya mechi. Safari hii mzigo unaokuja ni mkubwa, kila mtu atapata jezi. Wanasimba tuwaombe wawe wavumilivu, muda wowote mzigo utakuwa umefika, maana kutoka Ethiopia mpaka hapa ni masaa 3 tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na jezi hizo. Sasa Jemedari Saidi ambaye huyu ni mchambuzi wa soka ambaye amekuwa akizungumza mambo mengi sana kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akaposti. Kwanza alitweet na kusema, Simba Sports Club na Vunjabei mmeonyesha ubabaishaji mkubwa kwenye ishu ya jezi tangu msimu huu ulipoanza. Habari ya kwamba zile jezi mlizoahidi kuanza kuuzwa leo hazipo tena na eti zimekwama Ethiopia na zitaletwa kabla ya mechi ni mwendelezo wa ubabaishaji kama ule wa mwanzo wa msimu. Hakuishia hapo, akaiposti Instagram na kuendelea na caption: Mwanzo wa msimu Simba na Vunjabei mlileta jezi chache, kukawa na uhitaji mkubwa ambao ulisababisha maduka ya Vunjabei Kinondoni na Sinza kufurika watu, wakatumika polisi kuwaondoa wana Simba. Wiki iliyopita mmezindua jezi mpya kwa ajili ya CAF Champions League, mkatoa ahadi kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2023 mtaanza kuuza jezi kwa ajili ya mchezo wa Raja Casablanca. Leo taarifa kwamba jezi sijui zimekwama ni kama mwendelezo wa yale ya mwanzo wa msimu. Kuna jambo litakuwa haliko sawa sehemu kama hili, nalo litakuwa kweli, na kwamba mashabiki waliokuwa na hamu ya kwenda na jezi mpya Jumamosi hawatakuwa nazo kama ilivyokuwa wakati wa Simba Day. Itakuwa jambo la hovyo sana. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi juu ya hicho ambacho ameweza kizungumza Jemedari Said, lakini pia na kile ambacho ameweza kuzungumza Ahmed Ally. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.